Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Huku Rais Uhuru Kenyatta akiongoza Wakenya kwenye sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Madaraka, wanaharakati walifanya maandamano wakipinga hali mbaya ya usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mamia wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet waliandamana kwenye mji wa Eldoret, Kapsowar, Kapcherop, Arror pamoja na eneo la Chesoi kulalamikia ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Still faced with security challenges in parts of our country, including Kerio Valley, parts of Marsabit, parts of Laikipia, where bandits cannot even spare our children, robbing us our future. And unemployment is still a major challenge, dampening the spirits of our youth and also disheartening their parents.
Kauli za Rais Uhuru Kenyatta kuhusu hali tete ya usalama katika bonde la Kerio wala haikuiponza mioyo ya wenyeji wa maeneo hayo. Waliandamana mchana kutwa kiasi cha kutatiza shughuli za kawaida katika uga wa Huruma, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo sherehe za Madaraka ziliadhimishwa.
Leo hata tungesherehekea madaraka, lakini tunaona sasa madaraka hakuna, watu wote wako hapa wakilia. Utaenda kusherehekea namna gani na watu yako wengine wako mochari? Watu wanapanga mipango za mashishi kila wakati, mashishi. Hatuna kitu ya kufanyia pesa sasa hii, ama namna gani wa Marakwet? Hatuna kitu ya kufanyia pesa. Kila wakati tukitaka hata tuchange, hata mtu anunue hata kashamba kidogo kidogo, leta ya mashishi. Tutakuwa tukizika mpaka lini?
President Uhuru Kenyatta, unaweza celebrate aje Madaraka Day na watu wako wanauawa? Unaweza celebrate aje Madaraka Day na wamama wale unasema ndio viongozi, wamama wale wenye ndio backbone ya hii country wamewawa, wako kwa mochari, wanalala pale mochari. Tuko na wagonjwa wako kwa hospitali wanahitaji kukuwa operated. Sisi kama wamama tunalia sana na tunasema hii mambo tunataka yaishe. Hatuwezi tena kuuzika watu, tumechoka, tumechoka kuwazika. Na sasa tumesema serikali mkuje muweke tukue na usalama, ama itafika mahali hata sisi tubebe hayo miili tuwaletee kule Nairobi, mkae nazo.
Wanafunzi wote ambao wako shule ya chini ya Kerio Valley and the rest, maisha yetu ni muhimu kuliko hiyo masomo for now. Tutokeni shule, tuendeni tukae maficho. Serikali wakati itarudi itasimamisha mambo na masomo, tutafanya hivyo. Mtihani ikae baadaye. Maisha yetu ni muhimu sana.
Kundi hilo likaishtumu serikali kwa kusalia kimya, huku watu wakiripotiwa kuuawa na kujeruhiwa na wahalifu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo.
Elgeyo Marakwet County, that is Kerio Valley, is now becoming the valley of death. It's now becoming the valley of war and the valley of blood. We call upon His Excellency the President and all the government agencies, including Office of the CS of the CS of Interior, that rise up to the task and serve all Kenyans, irrespective of their political divide.
Celebrating Madaraka Day, you are doing air shows, you are doing everything. We are not happy. If we die, who will you lead? We are not happy at all. We are very bitter on this, and kindly stop the killings.
The Interior Minister and the PS, they should catch an helicopter, fly to Kerio Valley now, and prepare the ground for the president to arrive there. And I want to urge our president, just take example of Biden, who went all the way to Texas when children in school were killed, to condole with the families and the school, condole with the people of Kerio Valley personally. You are in your last few months before you leave office. Let them remember that they had a president who wept with them, whom they can lean their hopes with.
Mamia ya wakazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet waliandamana katika maeneo ya Eldoret, Kapsowar, Kapcherop, Arror na Chesoi kulalamikia ukosefu wa usalama kwenye bonde la Kerio. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, bila shaka taarifa nzuri sana kutoka kwa mwanahabari mwenzangu huyo Elvis Kosgei ambayo inaangazia suala la usalama hususan katika sehemu ya Kerio. Tukiachana na hayo, mvutano wa hivi punde kati ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mkurugenzi wa idara ya upelelezi hapa nchini George